Alhamdu, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba leo tulikuwa katika dua ya kijana wetu Omar bin Muhammad wa Musa, kijana ambaye ana sifa ya wema, ana sifa ya kuwa ni kijana mwema katika jamii yake, hata wazazi wake, lakini kijana ambaye aliyetumika umri wake wote katika dini, kufundisha dini, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Alikuwa ni kijana wa mfano sana. Nini tunajifunza kwa vijana wengine? Tunachojifunza kwa vijana wengine kwamba uhai ni rasilimali, lakini rasilimali hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupatia anapenda kuiona tunaitumia vile ambavyo ipasavyo. Bila asafi shadid, na wasikitikia sana vijana wengi tumesahau njia ya sawasawa. Vijana tumezama katika maasi, tumezama katika mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu na tumesahau mauti. Na umauti tumewachia watu wazima, kwamba wenye kufa hesabu zote siku zote tunawapigia watu wazima ndio watakaokufa. La, la ta'man bishababika, usiuamini ujana wako hata kidogo. Kuna vijana wema wangapi wameondoka? Kuna vijana wazuri mahensam wameondoka. Kuna vijana wangapi matajiri wameondoka? Kuna vijana wangapi maarufu katika ulimwengu huu wameondoka, mashuhur, lakini wameondoka. Lakini unaondokaje? Umauti upo, lakini unaondoka ondokaje? Umejipangaje juu ya umauti huu? Kwa sababu maisha ya dunia ni maisha ambayo tunapita. Dunia mazra'atun lil akhirah, hapa ni kama shambani tunalima ili tukavune akhera. Wewe umelima nini? Una wema gani? Una kheri gani umezifanya ili akhera ukavune? Tujifunze kutokana na hawa tunaowazika kila siku. Ikiwa wewe ni mwanadamu unashuhudia majeneza siku zote, unakwenda kuzika, unasikia watu wanakufa, watu wanazikwa kwa ajali, kwa matukio mbalimbali, halafu wala ubadiliki, basi wewe ni sawa na mnyama mwingine tu ambaye anaishi porini. Lakini kama una sifa ya ubinadamu, mwanadamu hutafakari, mwanadamu hufikiri. Fikiri sasa, usingoje kesho. Nini umejiandaa kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama? Usiuamini ujana wako, fanya mambo ya kheri, umri ni sasa. Natumia rasilimali ya ujana kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitumie rasilimali ya ujana kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtendea yale ambayo yasiyopendeza. Wakati ni mali, wakati ni rasilimali, na ujana wako pia ni rasilimali kubwa sana. Na kuomba sana wewe kijana na kila mmoja wetu ajiandae juu ya sala hili la umauti, kwa sababu ni safari ambayo la mahala la, kila mmoja ataelekea. Kikubwa tujipange kwa ajili ya kumtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia. Wito wangu kwa vijana, nakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowapa nafasi vijana, shabu nasha fi ibadati rabbi, kijana ambaye ameishi katika ibada ya Mola wake. Unajua ujana ni shu'batu minal junun, ni nusu ya wenda wazimu. Sasa ukiuweza ujana wako ukaudhibiti sawa sawa, ukaishi kwa mujibu wa yale ayapendayo Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, siku ya Kiyama utafunikwa katika jivuli la Mwenyezi Mungu la arshi yake, jivuli la arshi yake Mwenyezi Mungu, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli cha arshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa miongoni mwa wale watu saba ambao watakaofunikwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kuachana na ujana ukajipanga katika ibadati. Kwa hiyo tumuige Omar na tuwaige vijana wema.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika tuko kwenye kisomo cha mtoto wetu Sheikh Omar bin Muhammad Musa ambapo tumemzika hivi juzi, na tumeendeleza kama alivyotoka kuzungumza shekhe maneno makubwa mazito juu ya kijana wetu huyu ambaye mimi ndiye mzazi wake ambaye nilimzaa, lakini mambo makubwa ambayo aliyoshika, tumempa malezi ya kitasawuf, malezi ya kitarika, malezi ya kiilmu, na tumemfundisha, lakini alijiongeza zaidi kwa baraka za Mwenyezi Mungu na hali yake na ile khuluki yake, tabia njema, basi ilivuka mpaka wenye kama ni wazazi tulikuwa tena Tunaogopa, nasema ni mtoto aina ya kipekee mashallah. Manake toka kukua kwetu, kumlea kwetu, hatujapata kesi ya aina yoyote juu ya kijana huyu, kwa jirani au kwa watoto wa watu. Na pia tulimpa jukumu la kulea watoto. Unajua jukumu la kulea madrasa watoto kwa namna moja na uzito wake, tena mabalighi wakubwa, wasichana, watu wazima. Lakini tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwenendo wake na utaratibu wake mpaka unafika muda wa kuhitaji nusura. Ananifika baba, mimi naona sasa muda umefika na hili jukumu lonipa ni kubwa, linahitaji, litakuwa na mitihani ndani yake. Basi naomba mzee wangu nitafutie mwenzangu inshallah, ili nami nipate utulivu. Hilo kaniletea ombi hilo mimi, na mimi nikamwambia kijana wangu, je, huna namna uliomuona labda mimi nikienda huko? Mwisho akaniambia hapana mzee, mimi kwa mahaba makubwa na napendelea zaidi umtafute wewe. Kwa hilo nikaona alhamdulillah, vijana wa leo hilo unalikuwa ulipati, unaletewa tu mtoto kashatokea huko au kashapachika huko mimba kwa namna moja ama nyingine. Lakini hakuwa hivyo. Sheikh Omar alinifika na hiyo kazi nikaifanya. Wallahi tukaenda Zanzibar, tukaenda maeneo mengine, tukapata wa kwanza ikawa sio, tukamuona kwa kweli sio katika wale tunaohitaji. Tukafika tena tukatafuta mwingine, tukaona kidogo katupotea kwa sifa ambazo sizo. Basi mwisho nikaanza kushirikiana na masharifu wangu wa Zanzibar. Wala alhamdu, tukatoa ushirikiano na wao, haswa masharifu wa kike hao ndio wanaojua wanawake wenzi wao. Wanasema unahangaika vipi huku na huku, binti yupo, wala alhamdu, ambaye sisi wenyewe tunamwamini. Basi wakaniita na nilivyomwambia haraka sana nilivyomuona nikampeleka Sheikh Omar, na tulikwenda katika hadhara moja ya kitarika sehemu inaitwa Bwejuu, na tukawa naye binti tukamuona, basi tukaridhika naye, na alhamdulillah ndio mkewe ambaye amejaliwa kupata naye watoto watatu, na vile vile akaja kupata nusura ya mke mwingine na tukapata mtoto mmoja. Basi kwa hakika hizi tabia peke yake mimi nimeridhika nazo, na mambo mengine kwa hakika kwa wanadamu, wanajamii wanaokuja na hali mbalimbali za sifa za kijana huyu, mpaka kiasi nimefikia na hofu kusema alhamdulillah, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenivuka zaidi kwa mimi hata kama ni mzazi. Kwa kifupi, vijana wenzangu, vijana nawahusia vijana kama alivyotoka kuhusia shekhe kwamba Allah Allah, tuige kiigizo chema cha kijana mwenzi wao na malezi aliyokuwa nayo na menendo aliyokuwa nayo, na vile vile kaacha majambo makubwa ambayo msikiti ameuacha kule. Siku anaumwa tu na kule msikiti anaswalisha Ijumaa na khutubu, Ijumaa ilikufa ikawa haiko Ijumaa, watu wameswali adhuhuri, siku moja tu aliumwa. Na vijana wenziwe wengine wote walikuwa wako na majambo yao, lakini yeye siku zote alikuwa analia na dini. Msikiti wetu huu tuliofanya kisomo alikuwa ndio tegemezi la imamu wetu hapa ambaye yuko mzee wetu pia alhamdulillah. Msikiti huu alikuwa anasomesha hapo waasisi wa madrasa yetu Fail Masjid Dar es Salaam, vile vile alhamdulillah kwa mapenzi pia walikuwa wanamkaribisha na kuendesha harakati za dini. Pia kwa kumwenzi kwake pia hili ni muasisi wa Masjid al-Qadiria Maadhia Wasia ambayo iko huko Mikwambe. Hiyo kwa hakika tumeiacha kwenye foundation, na yeye ndio alikuwa mudiru mkubwa wa madrasa hiyo, awe ndio imamu mkuu na ndio mwendeshaji mkuu. Kwa ridhaa tulishapanga jambo kama hilo, lakini wala alhamdu Mwenyezi Mungu hajatuwekea, akachukua kiumbe chake kwa mapenzi yake. Basi kikubwa tu na waomba wanajamii tushikamane na kuyaenzi haya yake yote yakiwemo na kuendeleza ule msikiti umalizike, ili harakati zake alizotegemea zifanyike, ili mambo mengine yaendelee ya kheri na kumpa kheri zake kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adama inqata amalu illa min thalath. Mwanadamu anapokufa amali zake zote ukatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariya wa ilmu yuntafau bi wa waladun salih yad'u lahu. Ni sadaqatun jariya kama kujenga misikiti na madrasa, na yeye ndo kashiriki sana vitu kama hivyo, akiwepo kiongozi wa huko masjidi ya Maweni Mji Mwema na huko Mikwambe ambayo kaasisi. Kwa hiyo bado ujenzi unatakiwa naendelea, na inshallah wote wenye kupata habari hii na ujumbe huu, basi kwa kumwenzi Sheikh Omar kwa mapenzi ya dhati, kumpa kheri zake, basi tushirikiane kama mimi baba yake, tuwe pamoja ili kuyaenzi na kuyanyanyua yale yote aliyoacha. Basi kwa hakika sadaqatun jariya, idha mata ibn adam, idha mata ibn adam inqata amaluhu, sadaqatun jariya, kujenga msikiti na visima na madrasa, wa nini, wa ilmu yantafau, na kufundisha, na yule anayefundishwa anafundisha wengine, na alikuwa kazi hiyo anaifanya, anafundisha Kafundishwa na amefundisha wengine Qur'ani na hadithi na vitabu vikubwa vya ilmu alikuwa akifundisha. Wa waladun salihu yad'u, na ni mtoto mwema yule mwenye kuombea dua wazee wake, naye sikuwa siku zote ni kutuombea wazee wake tu hai, lakini alikuwa na huruma na sisi sana, mimi mama yake sana, na kutokosea kulikuwa ni muda sikumbuki kwa kweli, lakini sikumbuki toka baligha yake, labda huko utotoni katika mambo ya kitoto, lakini kwa hivi alhamdulillah tunamshukuru mpaka hatua sasa hivi, na nasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu kwa hakika tutarejea. Basi Mwenyezi Mungu ampe marazi mema, makazi mema, na amlipe amali njema katika hala kulli hali. Mwenyezi Mungu atie taufiki inshallah, na sisi tupate mwisho mwema wa kufika katika kama alivyofikia daraja yake, au inshallah zaidi ya ile inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kama utataka kuwasiliana na mimi mzazi wake, basi nakuomba kwa namba ya 0713 22 95 94. Naitwa Khalfa Muhammad Musa. Narudia tena 0713 22 95 94. Khalfa Muhammad Musa, Kigamboni, Dar es Salaam. Nakushukuruni sana na wote ambao tumeshiriki kumsindikiza mtoto wetu huyu. Mwenyezi Mungu inshallah akulipeni kila la kheri. Sina cha kushukuru zaidi ni kuombeni Mwenyezi Mungu na nyinyi akupeni kheri, akulipeni badali katika yale yenu yote walai mlioacha muda wenu kwa kushiriki katika jambo kama hii. Wabillahi tawfik inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.